Hapa tupo Mangi Motors Car Accessories and Decoration. Tupo mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Kuwekee gari lako kwenye muonekano wa kitajiri zaidi. Zipo exhaust za pikipiki, side mirror, zipo rim, zipo headlights kama hizi hapa unavyoona headlights. Kuna hizi hapa brake light ambazo zinafanya pikipiki yako iwe kwenye muonekano ambao ni very classy.
Karibu Mangi Motor Car Decoration and Accessories waweze kukuhudumia. Namba za simu ziko hapo chini kama unavyoweza kuziona.
Lakini kwa niaba ya mkurugenzi wa Soya One Company Limited nipende kutoa shukrani kwa kushukuru hata kwa kidogo mlichokipata. Kwa Soya One, kama kauli mbiu ilivyo, tuko karibu na jamii, na jamii hii ni jamii ya Kitanzania. Hatuishii Nyansurura, hatuishii Tarime, hatuishii mkoa wa Mara. Tupo kushirikiana jamii nzima ya Kitanzania katika kuhakikisha yale madogo madogo ambayo yanakuwa ni kikwazo kuvuka pale unapotaka kuelekea, basi kwa kadri tutakavyojaliwa tutasaidiana. Hivyo viti hivi tumewapa leo, nadhani ni mradi pia mvitunze. Ni viti ambavyo mkivitunza basi pia ni sehemu ya vyanzo vya mapato katika kikundi. Lakini pia tumesikia mna mahitaji mengine pia, yote yanawezekana na mtayapata. Maema yapo, yanapatikana, taasisi zipo ambazo zinaweza zikaguswa, hata kama sio Soya One, inaweza kujitokeza nyingine pia ikaguswa kuwapa nini mahema. Ni majirani. Kwa hiyo niwashukuru kwa nafasi hii, lakini pia niwatakie mema. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Soya One niseme asanteni.
Bali hawezi amini kikundi chetu hiki. Saizi mtu mwanachama kama mwanachama mmoja anaweza akakopa zaidi ya milioni 8. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa umoja huu ambao tunaufanya. Nilivyoleta hilo wazo, wanachama walilizia na uongozi wenzangu walilizia. Nikaenda kwa Soya One Limited. Nikaenda nikaongea na mkurugenzi huyo wa Soya One Limited. Akasema basi nimeshakuelewa. Nikasema hii taarifa ya maneno haitakuwa na maana. Tukakaa tukaandika barua tukapeleka, ikapokelewa. Akawa ameniahidi kuwa nitakununulia viti 60 vya wanachama wote. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kazi aliyoionyesha, kwa nia aliyoionyesha. Na sisi kama wanachama wa kikundi cha Nyota Njema tunasema asante kwa kauli mbiu yake ile anayosema jamii kwanza, na sisi ni sehemu ya jamii kama kikundi cha Nyota Njema, na sisi ndio tunaomzunguka. Sisi tunasema asante. Wapo wengi ambao wanaweza wakafanya hiki, lakini tukasema tuanze tunaishi naye. Hata nyumbani kwako hauwezi ukatoka bila kufanya usafi ukasema ukaenda kumwambia mwenzako eti fanya usafi na ukule kwako haujaandaa mazingira ya kuweza kukaa sawa. Kwa hiyo nadhani kampuni ya Soya One ilitusikiliza. Jana tumepata taarifa kuwa nilipigiwa simu na mkurugenzi, bwana, lile swala ulilokuwa umeliomba sasa kesho ambao ni leo uje upokee hivyo viti vifike site. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kampuni ya Soya One. Wapo wengi ambao wanaweza wakafanya hiki, lakini tumeanza naye. Na mimi nitoe wito tu kwa kampuni ya Soya One aendelee na moyo huo, sio kwetu tu, vikundi vipo vingi. Pale wanapohitaji uwepo wake aweke mkono, na sisi asichoke. Pale tena tutakapokuwa na uhitaji kwake tutamuhitaji tena, tutamuona aweze kutusaidia, malengo yetu tu yaweze kufika pale ambapo tumekubaliana.
Tunamshukuru kwa ujumla kikundi cha Nyota Njema kwa nia hii thabiti aliyoonyesha kwenye kikundi hiki, kuitambua kwanza jamii kama kauli mbiu yake ilivyo, kutambua wanamtaa Nyansurura na ambao ni wanakikundi na kuwapatia viti hivi, tunashukuru sana. Lakini pia mimi Ni endelee kumshukuru Chacha Soya na kusema kwamba nimeendelea kuona akitoa misaada sehemu mbalimbali. Ametoa msaada katika shule ya msingi Nyansurura, lakini pia ametoa msaada katika kikundi cha Nyota Njema hichi. Niseme sisi kama wanamtaa Nyansurura kwa ujumla tutampa ushirikiano katika kazi anayofanya, lakini pia niseme Mungu ambariki sana hapo alipotoa na arudishe, na Mungu ambariki katika jina la Yesu.
Majina naitwa Mwise Marwa Mtatiro, ndiye katibu wa kikundi cha Nyota Njema kinachojishughulisha na shughuli ndogo za kifedha hapa Nyansurura. Binafsi mimi ni mshukuru mkurugenzi wa Soya One Limited kwa kutupatia viti hivi. Yaani nimshukuru sana sana, na niseme pale alipotoa na Mungu amuongezee. Maana kuna wengine unaweza ukawaomba kitu kama hivi lakini pengine wasikupatie, lakini yeye ameona kwamba yeye ametoa kichache lakini kwetu ni kikubwa. Mimi nimshukuru tu. Serikali ninaiomba tu ituunge mkono kwenye vitu vinavyojitokeza. Kwa mfano kama unaweza kukuta mtu amekopa fedha na baadaye akashindwa kurejesha. Pale tunapohitaji msaada, serikali naomba na yenyewe tushike mkono.
Yohana Marwa ni mhasibu wa kikundi cha Nyota Njema Group. Tunapenda kushukuru kwa ajili ya ujio wenu mahali hapa kwa ajili ya kuwakilisha mkurugenzi ambaye ni Soya Limited. Tunapenda kurudisha shukrani zetu sana sana, tunashukuru sababu hichi kikundi kama jinsi tulivyokuwa tumeitisha watu tukakaa pamoja, tumeona mafanikio makubwa katika kikundi.